89.2 Radio Yetu. Naitwa Caleb Koyo, the once amazing, always amazing. Dakika ni 17 tu zimepita baada ya saa 4 saa za EA, East African Time hizo hapo. Na like you heard, tuko hapa na tuko na top 20 ya Vibe Yetu. By the way, endelea kupiga kura zako sana. Natumia Facebook hapo hapo kama Caleb Koyo, nimeweka picha huko. Unaweza ukacomment uniambie ngoma gani inapanda leo kwenye chart, gani inashuka, gani pia inaingia for the very first time. Hapa kuna cha crowd, hapa ni moja sure, tunapiga mziki mzuri alafu everything else wananchi ndo wanaamua, si ndio? 0707306155, hiyo ndo namba yetu ya SMS, hiyo ndo namba yetu ya simu as well. Unaweza ukaitumia bana ku reach out tujue ni aje ni vipi. Na kama area code yako vitu ni mbaya kidogo za floods pia unaweza ukatupigia hapo hapo tu. Unajua hii ndio radio station ya Nax Vegas, so watu wa Nax Vegas wakiwa na issue zao, we be the first kabisa bana kuzisikia ndo tujue sasa tunafanyaje, because every day ni wewe alafu na mimi alafu ni daima. Time ya kuangalia story ambazo ziko kwenye Vibe Yetu e-review.
Caleb Koyo, Vibe Yetu.
That's what's up, that's my sister. Shout out to Roxana wherever you are right now. We got so much love sana kwako kama wananchi hapo hapa tu. So ya kwanza kubwa leo kwenye e-review ni kwamba beef kati ya Davido na Wizkid bado inaendelea, na this time round inaonekana kuwa serious kidogo, you know what I'm saying? Huko US of A wiki hii, hii ni moja kati ya stories ambazo zimeongelewa sana especially kwenye mitandao ya kijamii, na unaambiwa kabisa kwamba chanzo cha ugomvi ama beef ya mziki kati ya Davido na Wiz, sasa unaambiwa kwamba Davido aliwahi mpiga Wizkid kofi huko Dubai 2017. Watu huko kwenye social networks za USA, especially Twitter, yo, walikuwa wamereveal kabisa bana hizi mastori, wakashare ma thread na vitu kama hivyo. So Davido ni mtu fulani wa hasira kidogo kiplani, aliwahi mpiga Wizkid. Hii ilifanyika 2017 na mpaka sasa hii it's still a very big story. Na sio story sana kwa Davido ama Wizkid by the way, ni story za mashabiki ndio waga wana furaha kuona mtu wao anafanyiwa hivyo. So they are the people who are actually putting this up one more time, na it's a very very big conversation. Na unaambiwa kwamba tukio hilo limechukuliwa kama chanzo cha mavutano kati ya masuperstar wawili ambao sasa kihistoria Afrika inawaangalia sana, sababu wame play a very big role ku export culture yetu kama Africans, kuipeleka juu, na bado sana wanaifanya because OBO Davido akona ile albamu yake Timeless, anafanya vitu vyake, alafu Big Wiz pia albamu yake ya hivi punde ni Made in Lagos, bado inaendelea kufanya vizuri even though sasa ametu promise a brand new album. So unaambiwa kwamba hiyo ndo chanzo cha ugomvi kati ya Big Wiz, Wizkid na OBO Davido. Know that na uishi nayo kabisa bana venye unataka, sababu I know wananchi ambao wanasikiliza saizi wengi ni fan wa Wizkid, si ndio? Alafu wengi pia wako side za Davido. So tuendelee kabisa kufanya hiyo conversation. Hiyo beef ibaki as long as watu hawapigani sasa mangumi serious na nini, wacha beef ibaki hapo hapo tu, ichangamshe game kidogo, watu enjoy mziki na controversies ambazo zinakuja na music at the same time. Story ya pili leo kwenye hii review ya Vibe Yetu, of course, tumesikia bana story ya Diamond na Zuchu, na unaambiwa kwamba bado ni noma hii story. Hivi karibuni Zuchu alitoa kauli akidai kuchoshwa na kutopewa heshima anayostahili na kuamua kufungasha virago na kuondoka nyumbani kwa aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. So vitu sio poa sana huko kwa Simba, you know what I'm saying? Zuchu amesema hapana, hii haiwezekani. Na hii wiki Trevor alikuwa ananiambia kwamba huyu Platnumz kama ako na kitu na Christina Shusho, you know what I'm saying? Mimi nikamwambia Trevor, siwezi amini kabisa bana kama mama wa muziki anaweza akakuwa na Simba. Sasa Trevor, kama unasikiliza, sitaki unipigie simu, sitaki pia unitext, nataka unirekodie voice note kabisa bana kwenye WhatsApp uniexplainie hizi files ambazo uko nazo za Diamond kutoka na Christina Shusho zimetokaje na zimefika wapi na how credible hizi information ziko. Mimi nitaipandisha hapa hapa, wananchi wa enjoy sana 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 sana. Inaonyesha kwamba Diamond amechukua hatua kubwa ya kumunfollow Zuchu sasa kwenye Instagram. Watu washaona Diamond amemunfollow huyu mtoto mdogo. People always thought hii relationship itaisha mapema, lakini imekaa kimimi, imekaa kwa muda mrefu sana bana. Sijui mbona hawakuachana kitambo kidogo. Tulisubiri sana, si ndio? Sasa huko IG Diamond is not following Zuchu anymore. Na hatua hii inaashiria kuendeleza of course stories ambazo zimekuwa zikiendelea kati ya Zuhura na Diamond Platnumz. So sisi kama watu ambao sisi ni wanajeshi, tuko single kabisa bana professionally.
Waachane kidogo sababu ndo mtaa inatudai zaidi. Diamond akuwe serious, a focus na music, Zuchu naye akuwe serious, a focus na muziki. Lakini unajua bado Zuchu amesainiwa WCB. So I don't know how that's gonna work. Maybe ni story tu ambayo inatengenezwa, maybe ama watarudiana. Watu ambao wanapendana na uwaga wanajua kabisa bado venye wanafanya mambo yao. We can't wait to see venye inakuwa. Lakini pia wiki hii Chris Brown na Quavo, yani hii wiki imejaa na mabeef na vitu kama hivyo. CB ameonyesha side yake ambao watu wengi hawako wameona for such a long time. Kulingana na reports ambazo zimetolewa na Dreadsworld, ambao ni of course kampuni ya entertainment huko Marekani, Chris Brown anadaiwa kununua viti vyote vya mistari ya mbele kwenye show ya rapper Quavo na kuvifanya viwe wazi siku ya tukio, you know what I'm saying? Yani in short, Quavo alikuwa na show. Sasa ile front seat yote ya concert ya Quavo, Chris Brown amenunua hizo seats zote. Sasa hakuna mtu ambaye ako pale. Amebuy ticket ndio watu wasiende kwa show ya Quavo. Nyinyi mnafikiria beef ni hapa kutusiana tu whatever. This is very serious. Chris Brown inasemekana amenunua tickets za show ya Quavo ndo mashabiki wasiende. Yaani ukiangalia ile venue unaona mbele kuna tu viti na hakuna watu. Na viti zimelipiwa, so hakuna mtu ambaye anaweza kuja kaya hapo. It's crazy, isn't it? Recently kumekuwa na kizaazaa baada ya video kusambaa kwenye social network ikionyesha viti vingi vya mbele vikiwa havina watu kwenye ile concert ya Quavo, you know what I'm saying? So bado tunasubiri kuona response ya Quavo kama ataingia studio, madis ziendelee ama hii story wataisquash kati yake na CB. We don't know, we can only wait kabisa bana tujue tunafanyaje. Lakini bado hii review ya Vibe Yetu wiki hii inaturudisha huko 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 WCB. Diamond Platnumz ametangaza kwamba mwaka huu ana nia ya kuongeza wasanii wengine wawili kwenye lebo yake ya Wasafi Classic Baby. Amemleta D Voice the other day, na kimimi sidhani kama D Voice amekuwa na impact kubwa sana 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 kwenye lebo ya Diamond Platnumz ama kibiashara zaidi. I don't think D Voice amekuwa na very big impact, ndio maana anasema mwaka huu atakuwa anaongeza wasanii wawili, wa kike ama wa kiume, only time can tell, na only Vibe Yetu itakuwa wa kwanza kukupa hizo details. Lakini story kubwa sana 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 wiki hii ni kuhusu superstar wetu toka plus 254 Kenya. I'm talking about Willy Paul. Willy Paul Zee ametubless na album yake mpya Beyond Gifted, you know what I'm saying? Na according to Willy Paul, Willy Paul Zee anasema hii album yake ndio the best album na yeye ndio number one singer plus 254 na East Africa. Na nikimquote tu anasema, "Sorry, but I'm the best artist in Kenya so far. I have evidence to support my statement." More details nitakuwa nakupa kwenye area code ya Vibe Yetu, so stick around. Area code na press release, because tuko na album ya Pozze hapo hapa kui review for the very first time na wananchi, so wewe tulia. Alafu tuko na Boss Boy ambaye pia ni shabiki mkubwa sana wa Willy Paul. Willy Paul Zee atakuwa na share na sisi opinion yake kuhusu album ya Beyond Gifted, lakini pia Boss Boy atachagua ngoma zake tatu ambazo anapenda from this album, alafu hizo ngoma tutazipress hapa hapa kwenye press play ya Vibe Yetu. Hizo ndo story kubwa sana za entertainment ambazo tuko nazo wiki hii.
Caleb Koyo, Vibe Yetu.
Yes, so 25 minutes baada ya saa 4 saa za Afrika Mashariki. Huu ni Caleb Koyo, the once amazing, always amazing, the vice president. We on the air mpaka saa 8. Tunahesabu zile ngoma 20 kali ambazo zinafanya vizuri kwenye chat wiki hii, lakini pia tunaruhusu wananchi wanaongea bana, wanatuambia wanafeel aje, area code yao inakaaje, so far so good as far as hizi floods ambazo tuko nazo ziko concerned. Kama area code yako sio nzuri, share na sisi kwenye namba yetu, alafu niko very sure wananchi officials tuko county government na wanasikiliza, watateka tu ambazo zina make sense, wananchi waendelee kuenjoy mziki mzuri. Wewe na mimi daima, 0707306155 ndo namba yetu ya SMS na simu. Do what you gotta do. Pitia pia Facebook ya Caleb Koyo, nimeshare picha pale, unaweza kucomment uniambie area code yako ni wapi, una chill na kina nani, ngoma gani, na yani ni share tu venye una feel, alafu sisi tutajua sasa tunafanyaje. Basi kama muziki lazima uongee, basi inabidi tubaki plus 254 hapa hapa. Of course ndo muziki huwaga unaongea sana hapa Kenya. Tuwatafute vijana wawili ambao wanafanya vizuri saizi, vijana barubaru. Hii imetoka kwa EP yao mpya inaitwa Passionate Pages, inaitwa Ni Sawa featuring Steph Kofela. Hii sio ngoma ambao wananchi wanapenda tu, even my sister Roxana Gishia anaipendaga sana hii Ni Sawa, especially verse ya mshairi Spikes, huyo kijana ambaye anakaa ni kama ataki mandoa, akona beef kabisa na ex wake. I don't know man.